Kiislamu na wa Kitanzania. Sehemu za kuvalia saa, riwaya nyingine fi adhudihi, kamuona kavaa sehemu hizi mkononi hapa, tena chuma cha shaba ambacho kina rangi cha njano kinaelemea kuwa kama dhahabu. Faqala ma hadha. Angalieni mtu wa hikma huyo Mtume Muhammad hakutaka moja kwa moja kumpa redi kadi mpaka piga firimbi we motoni moja kwa moja, bali akataka istifsara, akataka kujua kwa nini kavaa. Akamuuliza, ma hadha, nini hiki ulichovaa? Yule bwana bila ya kupepesa, kwa sababu tayari ni itikadi, na itikadi mbaya ni mbaya siku zote, akasema minal wahina, hiki ni chuma ya Rasulullah, nimekivaa kama kinga kutokana na ugonjwa wa wahina. Ulama wakasema ugonjwa wa wahina ni ugonjwa, ni homa ambayo ina maumivu makali sana ndani yake, na mara nyingi hushambulia mikono sehemu hizi. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipogundua libaba lizima, HB mzima, handsome boy mzima, na ujana wake na uhodari wake na akili zake na ujanja wake wa mjini, eti anategemea chuma la shaba limlinde, analivaa hadharani mkononi. Bwana Mtume alipoambiwa nalivaa kwa itikadi ya kuamini hiki chuma, hii shaba inanilinda mimi kutokana na ugonjwa wa wahina na magonjwa mbalimbali, akasema inziha anka, ivue haraka, vua haraka hiyo. Kwa nini? Fa innaka la taziduka illa wahna, ivue haraka, kwani hakika ya chuma hichi hakitokuzidishia isipokuwa ni udhaifu, unyonge na matatizo matupu. Riwaya nyingine, unbudhha anka, ivue haraka, tupilia mbali hiyo. Fa innaka la taziduka illa wahna, hakika yako hiki chuma ulichokivaa, hichi shaba ulichovaa, ulichovishwa ukadanganywa, ukapigwa pesa zako, hii ni kinga, ivae itakusaidia. Bwana Mtume anamwambia nakuhakikishia haitokuzidishia isipokuwa tabu, shida, udhaifu, unyonge na matatizo matupu. Kisha ndugu zangu, katamka maneno mazito sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akasema maneno haya peke yake ukiondoka nayo na amini utafaulu duniani hadi akhera. Anamwelekeza yule bwana baada ya kumwambia itoe haraka, ivue haraka, haitokuzidishia isipokuwa tabu na shida. Akamwambia fa innaka law mitta wa hiya alayka ma aflahta abada, hakika yako ukifa nalo, ukifa hali ya kuwa umevaa hii shaba, hali ya kuwa umevaa hii hirizi, ukaondoka nayo, ngoma ni nzito huko uendako, huko uendako hautofaulu abada. Salam kutoka Masjidul Ihsan hapa Simba Mtoto, kwa wote waliovaa hirizi. Ukidondoka leo na hirizi yako imekula kwako, na uendako huko hautofaulu abadan. Umekufa hali ya kuwa ni mshirikina, unamshirikisha Mola wako mlezi, na una ulinzi mwingine unaoitegemea kinyume na ulinzi wa Allah jalla fi ulah.